Tutaanza kufanya huo usajili immediately. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana kadi, hajapata kadi yake ya wanachama, aje tunamsajili hapa hapa na anapata kadi. Lakini wakati huo huo tumepata fursa ya CRDB hapa. Tumeambiwa kuna Tanzanite account ambayo akaunti hiyo kwanza haina makato. Maanake hauna hasara. Wote sisi wa Tanzania lazima tuwe tuna kitu nyumbani. Uzuri wa Watanzania, hatujawahi kuendesha shughuli zetu nje ya nchi bila kuikumbuka nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais amefungua milango ya Watanzania kuja kuwekeza nyumbani, hata wale ambao wamelowea ughaibuni. Sasa nafasi ni kupitia CRDB, fungua account, weka pale pesa zako. Lakini la pili, hakuna makato mpaka utakapofanya transaction. Lakini la tatu, kuna life insurance. Unawezaje kuanza kufanyiwa mchango siku utakapo tangulia mbele za haki? Sio jambo jema, especially kwa diaspora. Na mnajua kuna challenge, mwili unaweza ukakaa hapo wiki mbili, wiki tatu, fedha hazijakamilika. Si ndivyo jamani? Inatokea hivyo. Sisi tunao sehemu ya familia watu ambao wako huku wanapata hizo shida. CRDB wanakwambia tunakupa up to 15 million ya kucover life insurance. Lakini wakati huo inaweza kukusafirishia mwili wako kurudi nyumbani. Lakini wakati huo inaweza kumpa ticket round trip ya economy class kwa mtu ambaye atakayeambatana na safari hiyo. Diaspora mnataka nini zaidi yetu? Kimbilio ni CRDB. Hakuna sababu nyingine. Sioni kama kuna benki nyingine ambayo imeshawasogelea kiasi hicho. Tuichukue nafasi hii tuweze kujisajili kupitia CRDB, tufungue account. Dada yetu yuko hapa amesema unahitaji kuwa na copy of passport na passport size. Na siku hizi passport size hata sisi Young Africans media team yetu inaweza kusaidia. Huna sababu tena ya kwenda kutafuta passport size. Njoo hapo nje tutakusaidia with our media team, tutakupiga picha, itatumika kwenye mfumo wa usajili na utapata akaunti yako ya Tanzanite. Kwa hiyo wana diaspora, kimbilieni fursa kama tulivyopewa na CRDB. Mwisho kabisa, niendelee kuwaunga mkono viongozi ambao mmeweka jitihada kwa ajili ya kujisajili. Young Africans inaendeshwa katika mfumo ambao unaruhusu wanachama na mashabiki kuimiliki mpaka 51%. Kwa hiyo sisi wanachama, presence yetu kwenye club inaleta nafasi ya 51% ownership, up to 51% minimum. Kwa hivyo tunahitaji wanachama kila mahali, na tunapoona timu yetu inahitaji kufanya vizuri, hakuna mahali ambapo timu itafanya vizuri kama hakuna uwepo wa watu. Watu ndio wanaofanya timu ifanye vizuri. Watu ndio watakao motivate timu ifanye vizuri. Watu ndio watakao add financial value ili timu ifanye vizuri. Watu ndio watakaotoa mawazo timu iende mbali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha sana wanachama na mwenyekiti. Tukija tena hapa South Africa, tuone tawi hili lifike watu 200, 300. Na ikiwezekana lifike watu 500 kwenye kikomo cha juu cha wanachama.